Hii ni Idawa Media, karibu tuangazie yale yanayotikisa ulimwengu kwa hii leo. Mimi ni Henry Kidawa na karibu tuanze kwa kumulika yanayojiri kwenye mzozo wa Israel na Hamas. Hamas imesema mazungumzo ya kusitisha mapigano yanaendelea, lakini mpira uko katika mahakama ya Israel. Wizara ya afya ya Gaza imesema takriban wa Palestina 97 wameuawa na 123 kujeruhiwa katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Video zilizowanasa wanajeshi wa Israel wakiwafyatulia risasi umati wa Palestina waliokuwa wakisubiri msaada kwenye mzunguko wa Kuwait katika mji wa Gaza katika shambulio la pili la aina hiyo tangu Jumatatu zimeanza kusambaa mitandaoni. Shambulio la anga la Israel kwenye nyumba moja huko Khan Yunis kusini mwa Gaza limeua takribani watu 8. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kutoa misaada kwa wakimbizi wa Kipalestina Philip Lazzarini ameliambia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kuwa liko katika eneo lisilojulikana lenye madhara mabaya kwa usalama wa kimataifa na kikanda ikiwa ufadhili zaidi hautapatikana. Takribani wa Palestina 30,631 wameuawa na 72,043 kujeruhiwa katika mashambulizi ya Israel huko Gaza tangu Oktoba 7 mwaka 2023. Idadi ya waliofariki katika nchi ya Israel kutokana na mashambulizi ya Hamas ya Oktoba 7 mwaka jana ni 1139. Habari kuu katika mzozo huo hii leo. Siku tatu za mazungumzo juu ya usitishaji vita huko Gaza yaliyofanyika katika mji mkuu wa Misri Cairo yamemalizika bila mafanikio chini ya wiki moja kabla ya kuanza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jihadi Taha, msemaji wa Hamas, alisema mazungumzo yanaendelea lakini mpira uko katika mahakama ya Israel. Ameliambia shirika la habari la The Associated Press kwamba Israel imekataa matakwa ya Hamas ya kutaka watu waliokimbia kaskazini mwa Gaza waruhusiwe kurejea na kuhakikishiwa kusitishwa kwa mapigano na kujiondoa kikamilifu. Hamas iko wazi kwa mapendekezo na mipango ambayo inaendana na msimamo wake wa kutaka kusitishwa kwa mapigano, kujiondoa, kurejeshwa kwa waliokimbia makazi yao, kuingia kwa misafara misaada na ujenzi mpya, alisema Taha. Kwingineko duniani, kwa mara ya kwanza baada ya zaidi ya miezi 9, Elon Musk amevuliwa taji la kuwa mtu tajiri zaidi duniani. Musk amepoteza nafasi yake katika kipimo cha mabilionea cha Bloomberg kwa Jeff Bezos baada ya hisa katika kampuni ya Tesla kushuka kwa asilimia 7.2 Jumatatu. Mamlaka ya usafiri wa anga nchini Kenya imethibitisha kisa cha kugongana kwa ndege ya abiria ya kampuni ya Safarilink na ndege ya mazoezi. Uchunguzi umeanza kubaini chanzo cha ajali hiyo. Mamlaka ya usafiri wa anga Kenya imesema uchunguzi umeanza kupitia mashirika mbalimbali ukiongozwa na idara ya uchunguzi wa ajali za anga na huduma ya taifa ya polisi kubaini chanzo cha ajali. Na raia watano wameuawa katika eneo la Nyanzale katika mashambulizi ya mabomu wakati mapigano makali kati ya M23 na wanajeshi wa DRC wilaya ya Rutshuru. Haya yanajiri siku chache tu baada ya majeshi ya Tanzania, Malawi, Afrika Kusini na SADC wakishirikiana majeshi ya Kongo FARDC pamoja na haya ya Burundi kusema kuwa yanaweka mikakati muhimu ya kuimarisha operesheni zao za pamoja kwa lengo la kuleta amani na usalama mashariki mwa Kongo. Hayo ndiyo tuliyokuandalia hii leo. Endelea kufuatia taarifa zetu katika chaneli hii pamoja na tovuti ya www.idawamedia.com. Mimi ni Henry Kidawa, asante kwa kuwa nami. Kwaherini.